Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Naam, vipenzi wa Dr. Sheikh Yusuf Diwan pamoja na Sheikh Sabasib al-Kubra. Hii ni ewani kwa ajili yako wewe ambaye unatufuatilia kwa siku zote na vipenzi vya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nadhani zimepita tambo nyingi sana kwa upande wa Sheikh Sabasib al-Kubra pamoja na tambo zikiendeshwa wazi wazi na huyu kijana mtoto wa Bachu. Sasa hili jambo lote linakwenda kumalizika, utata wake unakwenda kumalizika katika jiji la Tanga tarehe 16 ya mwezi wa 7. Hapo patakuwa hapatoshi. Kwa maana yake tunasema siku hiyo mtoto atumwi dukani. Tutaona kule Sheikh Sabasibu, hapa mtoto wa Bacho. Je, nani ambaye atakayeweza kuzisimamia zile tambo zake vizuri? Tambo zenyewe zilikuwa kama hivi.
Hiki kitabu ni Barzanji jamani, mimi sisome kitabu kingine. Hiki kinasoma Maulidini. Hiki kitabu mwanzo kabisa ukifungua kinakukaribisha, kinakwambia karibu, assalamu alaika, assalamu alaika ya mahi dhunubi. Salamu ziwe juu yako ewe mwenye kufuta madhambi. Haya, hicho. Wakikutuma waambie wakuandikie, wakikutuma waambie wakuandikie.
Kwa ndio magugu yanaanzia hapa. Sasa maajabu yanaanzia hapa. Huyu bwana msikilizeni, ambaye alikuwa anasema aliyenituma aniandikie ibara. Sikilizeni alivyoisoma ibara hii alipofika.
Wasaiba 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 jimin.
Hebu soma hapo. Nini?
Wasaiba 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 walmunajimin.
Rudia tena. Nini?
Wasaiba wasaiba walmunajimin.
We soma vizuri.
Wasaiba wasaiba walmunajimin.
Tazama vizuri, soma tena.
Wasaiba walmunajimin.
Soma vizuri ibara hiyo. Wewe umeshika tablet.
Yangu mimi haiko sawa, yangu mimi haiko sawa.
Tazama vizuri, soma tena.
Wasaiba walmunajimin.
Soma vizuri ibara hiyo. Wewe umeshika tablet.
Wasaiba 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 walmunajimin.
Jamani, ndio nakwambieni huyu jamaa huyu akurupuka. Anajifanya kukosoa watu wakati yeye mwenyewe yani ndio bingwa kukosea.
Yangu mimi haiko sawa, yangu mimi haiko sawa, yangu mimi haiko sawa, yangu mimi haiko sawa.
Yaani huyu jamaa alipo kwanza anaongopea waandika comment wake. Yaani wewe unaongopea waandishi wako wa comment, unaongopea. Pili, unamuongopea huyo mwanazuoni wako mwenyewe aliandika hiyo ibara, unaongopea yeye kaandika vingine, wewe unasoma vingine.
Yangu mimi haiko sawa, yangu mimi haiko sawa, yangu mimi haiko sawa.
Sema wewe mwenzio aliitoa kwenye aya kama ambavyo alivyokusudia yeye, wewe unaisoma swaiba. Nitakueleza sawabu yake ni nini, nitakueleza usahihi wake ni upi alokusudia mwenyewe mwandishi huyo shekhe huyo mwanazuoni wewe uliomleta. Wewe unasomaje?
Wasaiba wasaiba walmunajimin.
We hapa kuandikwa hivyo. Tafadhali, tafadhali.
Kenya tukusomesha, watusomesha nini sisi wewe mushrik? Watusomesha nini sisi wewe mushrik? Kwanza rekebisha itikadi yako bana, halafu baadaye ndo tukae pamoja tuanze kusomeshana bwana. Haya mambo ni ya kishirikina kabisa kabisa.
Tarehe 16 ya mwezi wa 7 mwaka huu 2023 kutakuwa na munakasha adhimu sana katika ardhi ya Tanga biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Munakasha huo bila shaka utamwambatanisha baina ya al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra, lakini kadhalika na al-akhi Sheikh Muhammad Nasoro Bachu. Hawa wawili watakuwa katika munakasha maalum. Sheikh Muhammad Nasoro Bachu yeye ataleta hoja zinazoeleza uongo unaopatikana katika kitabu cha Maulidul Barzanji, lakini al-akhi Sheikh Sabasib al-Kubra yeye atakuja kuzitafuna kama karanga na kuzisambaratisha hoja zilizoletwa na Sheikh Muhammad Nasoro Bachu. Hili litakuwa ni bato la hatari biidhnillah subhanahu wa ta'ala. Twende kwa pamoja katika ardhi ya Tanga, twende kwa pamoja tukashuhudie bato hili biidhnillah subhanahu wa ta'ala, ili mambo yaweze kwenda katika hali iliyokuwa bora biidhnillah subhanahu wa ta'ala.